Ni ngumu sana kukutana nazo, hata nikikutana nazo huwa sijali wala sifuatilii, kwa sababu mtu pekee anaweza kudetermine future ya mtu mwingine au kesho ya mtu mwingine ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwenye lolote lenye heri, kwenye lolote ambalo Mungu mpaka ameweka kipaji kwa Mbosso au kwa mtu mwingine yote, pia anajua namna gani kipaji kinaweza kumnufaisha au ndio kitakuwa kwa namna yake ambayo yeye Mwenyezi Mungu amepanga. Kwa hiyo kupita sehemu popote au kuwa sehemu popote, yote ni mipango ya kwake Mwenyezi Mungu. Lakini mimi naamini pia moja kati ya lebo kubwa kuwahi kutokea Afrika ni WCB. Kwa hiyo msanii akiwa ndani ya WCB na kwa muda ambao Mbosso amekaa ndani ya WCB, naamini amepata vitu vingi vizuri ambavyo vinaweza kumfanya pia akajiendeleza vizuri kwa sanaa yake kupitia elimu na vitu vingine, experiences mbalimbali ambazo tunaziona kwa wasanii wa WCB.
Tumeona comment nyingi sana. Mbosso ni mwanamuziki ambaye watu wameanza kumfahamu akiwa Yamoto Bendi, baadaye WCB, kote akiwa anasimamiwa nao anakwenda kusimama mwenyewe. Wewe Billnass, kwa sikio lako na macho yako, kwa jinsi ambavyo umeanza kumuona na kumtambua Mbosso, unadhani anakwenda kusimama na kwenda kupata anguko kama watu wengine wanavyotabiri?
Ndio nimetoka kujibu kabla hapo, future ya mtu yoyote au kesho ya mtu mwingine yoyote inapangwa na Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi kutabiri chochote, sina taaluma ya utabiri, siwezi kubashiri. Mimi sijui kitu chochote kuhusu kutabiri. Mimi nachojua Mbosso ni mwanamuziki mzuri, atoe ngoma kali tu enjoy.
Kwa nini mmeingia leo hivi mashemeji Nandy, Wema?
Sisi ni ndugu, huyu mimi ni ndugu yangu.
Ah, no, tutegemea labda pengine huyu angekuja na Wema, wewe ungekuja na Nandy.
Mimi mke wangu yuko Kenya.
Ah, okay.
Chibaba
Mama yuko kwenye ziara.
Ah, okay. Sawa.
na
Nenga vipi? Pete imepatikana?
Bado.
Imepatikana.
Yeah.
Ah, okay. Labda kuna process labda mmesikia tetesi labda pengine ipo sehemu fulani.
Hapana, bado tunatafuta, na kwa yoyote ambaye anaweza kutusaidia itakuwa ni jambo zuri sana, kwa sababu sio swala tu la pete, ni swala la memories. Na unajua process, hata tukitaka kutengeneza pete zingine lazima turudi kanisani na vitu vingine, kwa hiyo kuna utaratibu ambao ni mrefu kidogo. Kwa hiyo kama kuna namna zinaweza kupatikana ama kuna mtu anahisi labda akizileta itakuwa changamoto, azidondoshe tu hata Nengatronics pale, si ndio? Yeah, kuna namna nyingi ya
Nenga ukuonekana kwenye event ya dada yetu Yami, ni mwaliko au kuja au ni nini kilitokea?
Ndio. Ya, sikualikwa wala sikuwa najua kama ana hivyo.
Na kwa nini kafanya hivyo wakati nyinyi ndio kwa kama walezi kwake kwenye muziki, kumtoa na kufikia pale ambapo yupo?
Sijui, kwangu mimi sijashangaa kwa sababu sina mazoea naye yoyote ya karibu, wala sio mtu ambaye angeweza kunialika. Kwa hiyo niliona tu ingekuwa tu hivyo ya.
Wewe ni mmoja kati ya wanamuziki wakubwa wanaofanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na umestiki mwenyewe muda mrefu kweli kweli. Unakwenda kumshauri nini Mbosso kuhusiana na muziki wake sasa anakwenda kusimama mwenyewe kama ambavyo umesimama wewe?
Kitu ambacho namshauri Mbosso, komae kwenye strength yake. Kila mtu ana kitu ambacho ana nguvu nacho na kuna kitu ambacho hana. Kile ambacho anaona yeye anacho ndo akikazia iko zaidi ndo kitamfikisha kwenye nchi ya ahadi.
Chibaba, tunakuona uko karibu kabisa na Billnass na tayari sasa hivi ana miaka 3 kwenye ndoa. Tutegemee ndoa yako wewe na Wema Sepetu kwa mwaka huu?
Huyu mimi ni kakaangu, yaani huyu mimi ni role model wangu. Msichokijua
Na mimi ndo nakuwa msimamizi wa harusi yao.
naam.
Na moja kati ya swali ambayo pia Billnass nakumbuka last time nilifanya interview na wewe nikakuuliza kuhusiana na labda pengine ushamsikia hata siku moja Whozu akizungumzia bana ndoa bana mwakani ama nini na
Ndio sasa hivi anafanya mafundisho ya anafanya madrasa. Kwa hiyo very soon ndugu yangu ataslim, inshallah, atafuata njia iliyo bora, aweze kuwaleta watu wengine katika Uislamu.
Whozu mbona anacheka?
Kwa sababu alikuwa labda apendi lizungumziwa, lakini wacha niliweke wazi kwa sababu naona anapata tabu sana kuulizwa kuhusiana na ndoa na kila kitu.
Nafurahi.
Swala linalochelewesha ndugu yetu bado inabidi ajifunze imani yake hii mpya atakayoenda kuingia, na baada ya hapo naamini tutakamilisha swala la harusi, na sidhani kama kuna harusi itakuwa kubwa kama harusi ya Whozu na Wema. Mimi nakwambia kwa sababu wakati mimi nafunga ndoa nilikuwa na mchoro wa namna harusi yangu iwe, lakini kwa bahati mbaya wakati ule budget zilikuwa sasa hivi nguvu tunayo, tutatumia mchoro ule ule na tutaongeza vitu vipya. Na uzuri nimeshiriki pia kwenye harusi ya Jux na harusi zingine zote kubwa zilizotokea. Kwa hiyo najua namna gani tutafanya harusi ya Walelo, John, Whozu, Walid, mume wa Wema. Harusi itakuwa kubwa sana.
Na watu wengi inawezekana hawakupi maua yako. Ngoja nikupe maua yako.
Yeah.
Mitaa inasema kwamba pamoja na harusi nyingi za mastaa, harusi yako imekuwa ni ya mfano sana kwa watu wengine. Miaka 3 bila kelele ndani, ni vitu gani unatumia kuhakikisha kwamba unaituliza ndoa yako?
Vitu vya kutumia.
Waganga watatu. Mungu pia namuomba, nachanganya, napiga kote kote. Lakini kubwa ni kusikilizana pia kumuoa mtu ambaye ni rafiki. Ndio maana nasema hata ndoa ya Whozu itakuwa kubwa sana kwa sababu yeye na Chimama ni marafiki sana. Mimi na mke wangu tumekuwa marafiki I think miaka 5 au 4 kabla ya ndoa. Kwa hiyo ukijumlisha ile na ndoa tuna miaka 8, tunatafuta mwaka wa 10.
Whozu wewe anasema Billnass ni kweli?
Mimi siwezi kumpingia kaka yangu, au ni ndugu yangu, na mpaka sasa hivi ndo msanii namba moja ambaye ametoa mchango mkubwa kuliko wote na ameahidi hilo.
Na michango ishaanza.
Tuko serious.
Nimewapa naomba tuingie
Swali lako ulikuwa unasema
Yeah.
ndani jamani.
chapa swali lako la mwisho.
Whozu ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa under management. Kuna kipindi uli announce kwamba watakuwa wanafanya shughuli zako mwenyewe. Nafikiri nitakuwa niko sahihi nikisema upo sawa na Mbosso kwa sasa hivi. Wewe baada ya kutoka under management, ulikuwa unatoa kazi zako mwenyewe na sasa unafanya shughuli zako mwenyewe. Hakuna ugumu ama urahisi ambao ulikuwa unapatikana kwenye management, nje ya management kidogo kunakuwa mtiti?
Hamna, yani hii kazi ni ngumu. Billnass ametoka kuelezea juzi industry ilivyo. Alipost kwenye Insta story yake. Kila mtu aliona. Kuna watu wengine walijitokeza kuonyesha bwana mimi hawako sawa. Unaelewa sijui. Kwa hiyo sidhani kama kutoka au kuwepo kwenye lebo kuna urahisi. Kuna kuwepo, ukiwepo kwenye lebo kuna ugumu wake, au ukitoka kuna ugumu wake. Yaani kiufupi, yani mjiandae tu kwa vitu vikubwa. Mimi niseme tu hivyo, nisiongee vitu vingi sana. Mjiandae kwa vitu.
Naomba niulize swali la mwisho, samahani Whozu. Kuna clip ilitembea mitandaoni ambayo pia ilikuwa na mama mkwe anazungumza. Labda pengine ulikutana nayo hiyo?
Naomba.
Hongera mwanangu.
Kwaje?
Shwari.
Kwa vizuri. Nenga kwaje?
Poa kabisa.
Poa.
Alhamdulillah.
Nyie mmekuwa washikaji wa karibu wa Mbosso. So far mnazungumziaje kuwepo kwa shughuli hii ya room number 3 by the way?
Ni jambo kubwa na ni jambo zuri. Tumekuja na sisi kushuhudia kuna nini ndani ya room number 3 na kwa nini ni room number 3, yeah, kwa nini ni leo.
Okay, sawa. Natamani kusikia kama labda pengine kwa Whozu au Billnass kuna mmoja wenu labda amehusika kuwepo kwenye room number 3.
Kwa upande wangu hapana, sija kwa hoja.
Kwa upande wangu pia.
Okay.
Lakini nilikuwepo kwenye maandalizi. Ndio na rekodi na ndani, nilikuwa na shughuli tu. Kwa nazijua baadhi ya nyimbo.
Sawa. Mawe vipi?
Amejipanga kwa vizuri. Alafu Mbosso, unajua Mbosso ni msanii mzuri, ni mtunzi, kwenye kila kitu. Kwa hiyo mimi sina shaka naye, labda ndugu yangu.
Nenga, Mbosso baada ya kutoka WCB watu waliongea maneno mengi sana. Oh, Mbosso shughuli yake ndio labda pengine inaenda kuisha kwenye muziki wake. Hizi comment kwa kutana nazo, labda pengine wewe ungezungumziaje?
Hapana, siwezi kukutana nazo sababu mimi comment zinazomhusu mtu mwingine mimi.